Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bi Mwenda ni mmoja kati ya waasisi na watu wakubwa sana kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Mimi binafsi nianza kumuona tangia kipindi kile cha Kaole, tunaita michezo ya kuigiza, lakini sasa tunamuona kwenye tamthilia kubwa ya Uba na akifanya vizuri kweli kweli. Bi Mwenda, pole kwa msiba.
Asante, pole kwa sote baba.
Leo ni siku ya pili na nakuona mama yangu uko hapa ukiwa umeshiriki kwa namna yake, na nakuona kwenye sehemu mbalimbali ambazo wanatokea matatizo, sehemu zenye furaha pia unakuwepo, kwa maana unaigusa jamii kwa namna yake. Labda hii unaweza kusema nini kwa wasanii ambao wanachipukia na wale ambao kwa namna moja au nyingine labda taarifa hizi hawajazipata za msiba na kufika bado?
Kikubwa ni upendo tu, na kila mtu unajua na huruka yake Mungu alivyomuumba.
Na mimi ningetamani uweze kumwelezea kifupi sana marehemu, jinsi ambavyo umefanya naye kazi, jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu, na labda kama mlizungumza mara ya mwisho mwisho ukazungumza chochote Bi Mwenda.
Grace mimi nimefanya naye kazi nyingi sana, sio moja wala mbili. Ni kazi nyingi za mpito zilikuwa, lakini sana sana tumekuja kufanya naye kazi pamoja kwenye tamthilia hii ya Huba. Mwisho kuchati naye, hatukuongea naye kwenye simu, lakini tulikuwa tuna chat kwenye message.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumanne. Mambo tu ya kawaida. We mzima mzima, vipi mama, uko wapi? Kamwambia niko kwangu, wewe niko location, hivyo na hivyo. Basi asubuhi yake Jumaa ngapi, Alhamisi, ndio bosi Azizi akatuma kwenye grupu, jamani, Grace anaumwa, yuko ICU, Mwananyamala, mwenye kuwa na nguvu aenda kamuone. Sasa mi jana asubuhi nikaamka nikamtumia bosi message, bosi vipi, mgonjwa anaendeleaje? Hakunijibu. Sijui alikuwa ameshapata taarifa hizo za msiba, hata sielewi. Sasa ndio baadaye kukaa ndio naona ametuma picha yake kwamba Grace hatunaye, shafariki. Kamshukuru Mungu, katoka kule kwangu Kivule nikaja hapa msibani. Grace alikuwa ni mwanangu, ni rafiki yangu, ni shoga yangu. Ni mengi tulikuwa tunaongea maendeleo. Grace sijawahi, kwa uhai wake sijawahi kumuona amekasirika hata siku moja. Hata kama umemuudhi atakwambia pale pale litamtoka rohoni. Alikuwa sio wa kuweka kinyongo kwa mtu. Nilivyomjua Grace kwa kweli. Kweli Mungu amempenda. Ngoja akapumzike. Sisi hatuna jinsi. Tunataka kuomboleza, lakini ndio hivyo tena, imeshaandikwa.
Na urafiki wenu jinsi ambavyo mlikuwa mnao ni kama ndugu, labda hii inawafundisha nini vijana wa sasa hivi? Maanake hatukuwahi kusikia Bi Mwenda amekorofishana na marehemu Grace, na inaonekana mlikuwa mna bondi sana.
Sasa unajua vijana wa siku hizi ndio hivyo tena. Ujana labda, lakini wakija kuwa watu wazima labda wataweza kubadilika. Huwezi kumbadilisha mtu kwenye kipindi hiki cha mpito hiki cha ujana, si rahisi. Na akija kukua akiona mambo mengi ambayo ameyapitia na ambayo yanamkuta, atajirekebisha tu, atarudi. Tunawaombea dua tu warudi, wapendane na wenzao, wataweza kufanya kitu cha maana ambacho kitakuwa ni faida kwao.
Ni kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa kujifunza kwa marehemu Grace ambacho kwa kihudumu kwenye kazi ya sanaa kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 20 na kitu?
Kujituma, alikuwa anajituma, alafu alikuwa anapewa karata yoyote ile anaicheza kwa ufasaha. Alikuwa akimsikiliza director wake, alikuwa akimuelewa mwandishi, na amekufa sasa hivi akiwa kwenye kitengo kama ni mfanyakazi wa ndani, kutoka kwenye utajiri alikokuwa akaja akafikia kwenye mfanyakazi, kuwa mfanyakazi wa ndani. Lakini pia alikuwa anaitendea haki, maana alikuwa hapishani na wadada wa kazi wengine ambao watakuwa unao ndani.
Alikuwa akijituma kweli marehemu Grace, Mungu ampumzishe kwa amani na apokee roho yake.
Unajua wasanii mkiwaga kwenye set kuna vitu vingi sana vinatokea vya utani, labda kuna sehemu hichi na hichi mnaelekezana. Unakumbuka ni kitu gani kilitokea kwenye set marehemu Grace, labda kilikufurahisha au ulikiona cha tofauti, lakini ni sehemu ya kumzungumzia kwenye maisha yake ambayo yalidumu, lakini pia ni sehemu ya kuzungumzia kwenye kumbukumbu zake ambazo ametuachia sisi ambao tulikuwa tunafuatilia Huba na baadhi ya kazi alizokuwa akizifanya.
Vyote. Nakwambia alikuwa hakosei kitu chochote kile. Alikuwa akimsikiliza director wake na kufuata script ambavyo inavyoelekea. Mimi naona kulikuwa hamna kasoro yoyote. Sielewi kwa wengine. Najua kila mtu ana mtizamo wake mwandishi.
Neno lako zuri labda la kufariji wafiwa, neno lako zuri la kumkumbuka marehemu rafiki yako Grace ni lipi, Bi Mwenda?
Kikubwa ni dua sasa hivi. Kumwombea dua basi. Chakula chake kikubwa huko anakokwenda ni dua tu basi. Na kuwafariji hao watoto walioachwa basi.
Na kuna moja ya story ambayo nilipata, kuna mmoja alikuwa akishuhudia kwamba ni na nahisi ni bosi Azizi ambaye ndio bosi wenu kwenye Huba. Alisema Grace alikuwa amewaambia wasanii wengine waweze kuweka michango kwa ajili ya kusaidia Bi Mwenda ili uweze kupelekwa kufanyiwa matibabu ya miguu. Hii uliipata hii?
Hapana. Labda wenyewe walikuwa wamefanya surprise yao.
Hii naona walikuwa wamefanya surprise. Na anasema mtu wa kwanza kuweza kuwaambia wasanii alikuwa ni Grace.
Tumesikia kwa kweli.
Neno lako la mwisho kabisa.
Nawapenda wasanii wote, wao wachanga, wao wakongwe. Mimi nawapenda. Tushirikiane tufanye kazi kwa ufasaha. Ili tasnia yetu ya filamu izidi kusonga mbele. Tusiwe tuna kila siku tunaoneshwa vidole sisi wasanii, tubadilike. Lakini kikubwa ni upendo tu basi. Upendo.
Hapo watu mbalimbali wameweza kujitokeza, lakini pia hapo unapomwona hapo mbele ni Kajala, lakini pia mastaa mbalimbali wa Bongo Movie wameweza kujitokeza. Lamata yupo kwenye msiba, lakini pia kuna watu wengi sana wameenda kujitokeza bana. Niko hapa kuweza kusubiria update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa msibani. Kama ndo bado hawezi kuongea, hawezi kuongea, sikakataa huyo hapo. Yes, kama unavyoona hapo ni mchungaji akiwa anafanya maombi, lakini pia anaombea watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza hapa. Tumeona alianza kwa MC, lakini mwisho wa siku ameenda kwa Bibi Mwenda na anamwombea pale. Kama unavyojua Bibi Mwenda jana ameweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya kuwa amefanyiwa interview na kuzungumza kuwa kuna watu baadhi wanamzushia kifo, kitu ambacho kiliibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tumeona leo ameweza kujitokeza mapema sana, inaonekana ni ukaribu mkubwa sana ambao alikuwa nao na marehemu ambaye ni Grace Mapunda ambaye alikuwa naye ukaribu wake, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kuanzia jana mpaka sasa hivi. Leo asubuhi ni mida ya saa 2, saa 3, saa 4 ameweza kujitokeza hapa, tumemuona. Lakini pia mastaa wa Bongo Movie wameweza kujitokeza, mastaa ambao wamecheza Huba wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Lakini pia kama unavyomuona pale, huyo ni Kajala ambaye tumekuonyesha kwenye kamera zetu bwana. Tuambie ni kitu gani ambacho unajivunia kwa wasanii wetu wamekuwa wanajitokeza sana kwenye misiba ambayo inaweza kujitokeza. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa kinatokea au kimekuwa ni gumzo sana, kumekuwa na misiba ambayo inatokea, wasanii wa comedian wanaenda kwenye misiba ya comedian, lakini pia wasanii wa Bongo Movie wanaenda kwenye misiba ya Bongo Movie, lakini kwa sio hatujai kuwaona wakiwa pamoja. Yani kifano tumepotelewa na msanii wa Bongo Movie wakaweza kujitokeza wote, imekuwa ni ngumu sana kitu kama Lakini leo tumeona baadhi ya watu wameweza kujitokeza hapa msibani bana. Ni asubuhi na mapema, lakini pia wasanii mbalimbali wameweza kujitokeza kuweza kumwenzi. Na hapa tutaweza kupiga story na Bibi Fisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho atakizungumza asubuhi ya leo.